Kwa kuwa tatizo la ajira kulingana na swala la msingi ni tatizo kubwa katika nchi yetu, na kwa kuwa wahitimu wa vyuo vikuu wamekuwa wengi na hawaajiriki na serikali haina uwezo wa kuajiri, ni kwa nini serikali isiimarishe vyuo vya VETA katika maeneo mbalimbali ili vijana wetu wapate ujuzi ambao utawafanya waweze kujiajiri na kuwa na ujuzi mbalimbali ambao utasaidia katika hii dhana nzima ya viwanda? Je, serikali inaweza kutoa msisitizo mkubwa kupeleka vijana katika vyuo hivyo badala ya kuwapeleka kwenye vyuo vikuu ambavyo hawaajiriki?
Ofisi ya Waziri Mkuu inatekeleza mpango wa ukuzaji ujuzi ambao umeanza mwaka 2016 mpaka mwaka 2021 wenye lengo la kuwajengea ujuzi stahiki vijana wa Kitanzania ili wawe wana sifa za kuajirika na kuweza kuwaajiri vijana wengine. Katika mkakati huu, Mheshimiwa Naibu Spika, serikali inachokifanya hivi sasa, tumeingia makubaliano na chuo cha VETA na chuo cha Don Bosco. Ninavyozungumza hivi sasa tumeanza kuwachukua vijana wote wale ambao wamehitimu kidato cha 4 na darasa la 7 ambao hivi sasa tunawapeleka katika vyuo hivi vya ufundi ambako serikali inagharamia mafunzo yao yote. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka tunapozungumza hivi sasa takriban vijana 8952 wamenufaika katika awamu ya kwanza mafunzo haya, na programu hii ni endelevu na tunategemea kuwafikia vijana milioni 4.4 ifikapo mwaka 2021. Kwa hiyo nimuondoe hofu Mheshimiwa mbunge kwamba sisi tunafahamu katika falsafa ya uchumi wa viwanda hauwezi kuendelea usipokuwa una nguvu kazi hii ya kada ya kati ambayo ndio muhimu sana katika kudrive hiyo economy. Na sisi kama serikali tumeliona, tumelifanyia kazi na programu hii inaendelea.